Nawataka wadaiwa wote kulipa kodi hizo pamoja na malimbikizo kufikia tarehe 20 mwezi huu wa 6. Nawataka wadaiwa wote mliopo hapa na waliopo nje ya ukumbi huu, yeyote anayemiliki ardhi kwa hati nchi hii awe amelipa kodi si zaidi ya tarehe 20 ya mwezi huu ili kukwepa aibu na fedhea, lakini kukwepa vile vile mkono wa sheria. Baada ya muda huu kuisha, wadaiwa watakaoshindwa kulipa hatua za kufuta miliki zao, kunadi mali na kuuza viwanja husika zitafuata. Taratibu na hatua hizi za kisheria zitachukuliwa ili kulipa kodi na malimbikizo yanayodaiwa. Mimi nimesimama hapa kama kiongozi na wakala mkusanyaji wa kodi hii, lakini fedha zote hizi zinaingia hazina. Mnapolipa huwa mnaambiwa mnalipa kwenye akaunti ya Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, lakini haziji kwangu. Hizi ndio zinazoingia kwenye mfuko mkuu wa hazina, zinachangia ujenzi wa barabara, miundombinu, maji na shughuli nyingine zote za maendeleo. Kwa hiyo mimi ni wakala kama wizara, lengo langu nililopewa na serikali ni kukusanya kodi ya ardhi. Kwa hizi fedha mkilipa, mjue na nyinyi mmechangia katika jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo nchini kwa kulipia kodi hiyo ya ardhi. Hali kadhalika, maeneo yote ya madini yaliyopewa leseni za uchimbaji, yani mining license na Wizara ya Madini, lakini baada ya kupewa license, mining license, maana mining ni kwenda chini, lakini kuna wengine wamefanya jitihada sasa, wameshalipalipa fidia vijiji vile, wameondoa watu kabisa. Kwa hiyo na ile ardhi imezuiliwa isitumike kwa shughuli yoyote ya kibinadamu, wanaimiliki wao. Hawa nao maeneo hayo ambao wameclear na wamelipa compensation full, lazima wachukue hati na wayalipie kodi, kwa sababu sasa hawatawali vilivyopo chini, wanataka kutawala na ardhi. Kwa hiyo mining license na wale wote ambao wameshaondoa watu na wanatawala ile ardhi, najua tumechelewa sana, wako wengi ambao wamechukua ardhi kubwa sana, wamesha clear, wamelipa fidia na watu wote wameondoka, ile ardhi wanaitumia wanavyotaka, lakini hawailipii kodi. Sasa makamishina wa kanda mpo hapa, mnajua makampuni yanayomiliki maeneo kama haya ambao wameshafanya jitihada zote za kuondoa watu kwenye ardhi ili watawale ardhi yote. Ardhi hii lazima ipimwe ili mtu huyu awe na mining license lakini na title deed.